Taarifa hizi za upeo wa TV47. Aliyekuwa mfanyabiashara maarufu mwenda zake Christopher John Kirubi amesifiwa kuwa mtu aliyeacha wasifu wa kuigwa kwa kuwa mtu mwenye bidii ambaye hakupenda njia za mkato kufanikiwa maishani. Viongozi mbalimbali pamoja na ndugu, jamaa na marafiki wa mwenda zake walimiminia sifa kwenye ibada yake ya wafu iliyofanyika leo kwenye kanisa la Evangelistic Ministries mtaa wa Karen hapa Nairobi. Chris Kirubi alifariki siku ya Jumatatu kutokana na saratani na atazikwa hapo kesho kwake mjini Thika.
Ibada ya kumbukumbu ya marehemu Christopher Kirubi ilikuwa sherehe ya jinsi alivyoishi maisha yake. Marehemu alikuwa mtu tofauti kwa watu wengi: baba, mwenyekiti, kiongozi, mshirika wa gofu, mcheza santuri au DJ na mfanyabiashara na kadhalika. Ibada ya wafu ilifanyika katika kanisa la Faith Evangelistic Ministries Karen, Nairobi, Ijumaa, ikihudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka bara Afrika na kwingineko ulimwenguni. Viongozi walimtaja Kirubi kama mtu muungwana aliyewapa mawaidha. Kwa mfano, marehemu ndiye aliyewashawishi tiketi ya Sonko Igathe ambayo ilishinda kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi mnamo mwaka wa 2017. Kinara wa ODM Raila Odinga alifichua namna Kirubi alikuwa na mchango mkubwa kuleta upatanishi kati yake na rais mstaafu Mwai Kibaki baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 uliokumbwa na mzozo uliosababisha ghasia za kikabila.
There was a stalemate, almost a breakdown. And the two people who came to approach me to agree to a compromise, one of them was Chris Kirubi.
It was Kirubi who designed the Sonko Igathe ticket.
Raila alimsifu Kirubi maarufu kama CK kama mpiganaji mkubwa wa ufisadi na kuwakosoa wanaojihusisha na maovu hayo.
He said there is very many ways of making wealth without having to steal. Those who steal, and after stealing that money, then they will run around and give donations to schools in terms of buses, women groups, youth, and then come to churches and donate billions of shillings without saying where that money is coming from.
Kirubi aliyekuwa na umri wa miaka 80 aliaga Jumatatu baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu. Mazishi yake yataandaliwa Jumamosi katika shamba lake la Thika, kaunti ya Kiambu. Grace Josephine, Runinga ya TV47.